Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema serikali inaamini kuwa kukamilika kwa mradi wa kongani ya viwanda iliyopo Kwala mkoani Pwani kutafungua fursa nyingi za ajira za moja kwa moja zaidi ya 50,000 kwa Watanzania wasiokuwa na ajira. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dkt. Jafo amesema kongani hiyo itazinduliwa Julai 31, 2025 na Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan, hivyo kuifanya Tanzania kuwa na jumla ya kongani saba za viwanda zitakazosaidia kuvutia uwekezaji.
Na lengo kubwa ni kujenga viwanda 2,000, na mpaka hivi sasa tayari viwanda 12 vimeshajengwa, kati ya hivyo tayari vimefunguliwa. Kwa hiyo lengo katika vile ekari 2,500 kujenga viwanda 2,000, na tunatarajia makubwa sana katika eneo hilo, swala zima la kutengeneza ajira kwa Watanzania na wadau mbalimbali ambao watashiriki katika swala zima la ujenzi katika la uchapakazi katika viwanda vile. Matarajio yetu ni kwamba kuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya 50,000. Eleweni kwamba tuna matageti ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo katika eneo lile la Kwala Industrial Park kuna matarajio ya kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 50,000 na zile zisizokuwa za moja kwa moja zipatazo 150,000.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kongani ya viwanda eneo la Kwala Johnson Huang ameeleza kuwa zaidi ya dola bilioni 3 za Marekani zimewekezwa kwenye eneo hilo.
This location is very strategic, and this park we have already had 12 factories, which seven factories already in production, five factories under construction. These 12 factories occupy the land has a land size of 1 million square meters, which is 250 acres. They have taken the land.
Mpaka sasa eneo la Kwala lina jumla ya viwanda 12 ambapo saba kati ya hivyo tayari vinafanya kazi ya uzalishaji bidhaa mbalimbali ikiwemo majokofu. Usiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Digital.